Hello, hello everyone. Karibuni sana to the Juja Radar podcast. I hope you've been well. Kama kawaida, kama ibada, we have an amazing topic prepared for you today with, of course, an amazing panel. Eh? Watu wa nguvu. So just buckle up and be ready to be taken with the flow. As we begin, I'm yours truly, Shama Onga. So I'll invite my wonderful panelists to introduce themselves. Karibuni.
Okay. Thank you, Shama. My name is Kalijoa. I do Bachelor of Corporate Communication. I'm a comrade in JKUAT.
Hello, I'm Gloria. I'm also a comrade, Jomo Kenyatta.
Akwabi Newton here, famously known as Lama, a comrade in JKUAT and pursuing Bachelor of Corporate Communication and Management.
Serita Macharia here, pursuing Geospatial Engineering, a comrade in JKUAT.
Wow. There you have it, guys. I hope you're ready and excited about this topic.
Yes, very ready.
You could also tell us, what are your expectations on this topic? Ni nini mnataka kuambiwa? Comment hapo tu. Yeah, and let us know. And we'll be glad to go through this topic together with each of us. Yeah, so let's begin. You guys, what's your take on campus relationships?
Yeah.
Because that's what we're actually going to be handling today. It's a very interesting topic. I hope mko excited as I am.
Yeah.
Yeah, so what's your take on campus relationships? Let's begin with you, Kalijoa. What's your take on this?
Mi vile naweza sema ni campus relationship ni kitu tu normal, like it just happens naturally, like huwezi jua kitu itafanyika. Like campus relationship, like mnaweza toka huku mkutane, mfall in love, then mwanze relationship, kitu kaa hiyo. Like mi naona tu ni kitu normal, tu natural.
Ah, normal.
Yeah.
Gloria, what's your take on this?
I also think it's a natural thing. Juu hii ni stage yetu, like this is the stage where people want to explore and look for wives and husbands.
Oh, yeah.
Oh my God! Wow!
Yes. I was actually told that kuna watu wana before they leave campus, their target is to live with 2 degrees.
Yes.
Ya karatasi
Yeah, you happen.
Yeah, na ya
You happen.
na ya
mapenzi, na maisha.
Oh,
Yeah, ni ukweli.
yeah.
Yeah,
Na kuna
nimekupata.
Joe.
wenye hadi wanatakanga na 3 degrees, of which I don't
Eh,
Which is the
support the third one.
Yo,
third one?
The third one
familia.
eh?
is yeah.
Familia.
But it's not bad. As long as you have
Familia.
Ukijipanga, eh.
money, you can take the third one.
Pampers, Pampers.
Interesting. Yeah, interesting. Yes, Lama, what's your take on this?
For me, the campus relationship, I may tend to say ni kama fate.
See.
Like, ni fate in a way that ukitoka kwenu ukikuja campus huku unajua utapata na mtu fulani ama mtu, like for a guy ama for a lady, huku unajua unaweza kuja utapatana na a guy, like unaona. So for me it is like fate ndio imewaleta pamoja juu actually me, I'm in a relationship, so I may just tend to support it because vile iko ni najua sikukuwa na ile hamu ya kupatana na msee, but as progressing, as interacting with people, you have to understand utakuja upatane na a different version of yourself, unaona. So for a campus guy ama for a campus lady, umepatana na msee unknowingly without any plans, then kuna ile level of feeling you want to achieve in your heart. So love inaweza kuwa basic, yes, but ni fate ndio imeleta pamoja, juu singepatana na msee juu kama ningebaki kwetu, like sijui kama mnanielewa.
Yeah, nakupata.
So umenipata?
Yeah.
Na hawa wenye wanatokanga high school na wapenzi na
Yeah.
Hiyo hadi pia ilikuwa fate wakakutana.
wanakuja the same.
Yeah, fate.
Ni fate, ni fate, ni fate, kumbuka ni fate.
Yeah.
Yes, Serita, what's your take on this?
Mi naona tu ni for pleasure.
For pleasure.
Hey.
'Cause like 95%, like they don't make it past 2 years tuseme.
Me I agree.
Una ni ukweli.
That they are there for the pleasure.
Ni kufinyana tu.
Now like mtu akiacha kuwa of value to you, unamwacha.
I already feel this topic is really
Ni moto.
Hot.
interesting.
Hot.
Yeah, guys, I think we need an air conditioner in here and some cold, cold drinks.
Bana.
Yeah. So as we dive into this topic, we will start by focusing on reasons why people in campus consider being in relationships.
Like, umetoka kwenyu, Umeenda kusoma. Lakini ukiingia ndani ya the school premises, there is an urge to be
Alafu unapatana na mtu.
Na baba yako alikwambia usikuwe kwa relationship.
there is an urge to be in a relationship.
Naam.
Ulikatazwa?
So
Bana.
Hapana, hapana.
we are going to delve into this. Yeah, so I hope you guys are ready for this. We'll start with Joachim.
Eventually.
Tell us your take on this.
Like mi naona ni kitu tu like our age, like this age njo watu wana feeling hiyo hit, like you want to be in a relationship, kitu kaa hiyo. So like mazee, like kuna kitu in like inaitwa desire for, mi naweza sema sex, kitu kaa hiyo. Like hii age yetu, like most of our age gap, watu wanataka tu kuengage in sex, kitu kaa hiyo. So lazima tu utafute partner wako, mfanye mambo yenyu, like huyo mwenye atakukeep hiyo gap yako ya from first year to fourth year.
Mambo gani?
So mi naonanga tu mkimalizana tu, like ukishamaliza fourth year, sioni ka utaipatana na huyo mtu tena. Like ilikuwa tu you have sex for pleasure, then nyi mnamalizana.
Unatumia msee wewe unasema hivyo.
But mostly nimesikia wachache like they make it out there, but most of them inakuanga tu msikie fiti alafu mmalize hiyo mambo.
Anajaribu kusema mambo na sexual desires, what I understand.
Uh-huh.
Hiyo design yenye msee unaweza kuwa. For me I'm a celibate pia.
Oh my God! Wow!
Uh-huh.
Na si umetuambia uko na
Umesema uko na mtu.
Kwani mnafanyanga nini?
Si uenda ka church? Nikushow, wacha nikushow.
Yeah.
So unaona hiyo mambo na sexual desires, at some point even sisi mayouth wanga tuna confuse hiyo kitu na love. Mna get? Unaelewa like love is whereby unataka kukuwa na msee for the well-being of you people, mwelewane. But again hiyo mambo na sexual desires is all about intimacy and how one will make you feel. So mimi I'm in love. Sijui kama mnanielewa.
You're in love.
Hey, mapenzi.
Yeah, I mean real, real real, real
In real love.
Mapenzi yenyewe.
mapenzi yenyewe. So me I may tend to say that even if we are like talking about this, for me my brother alijua amesema ukweli, because most of the youth, hadi mi mamorio wangu, I won't say names, but still the same.
Eh, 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 eh.
Still the same.
Yeah.
Still the same, inafaa tu ukae ukijua this love ya campus sometimes inakuanga fake to the point whereby kuna kuanga na hiyo mambo na the cheating of a partner. Like
Like watu ni wengi, like unakutana na madem karibu wasichana wanne hivi, like wanakaa tu ni kaa ule wako mwenye umeacha kwa nyumba. So like mazee,
So unaendea wasichana juu wanakaa msichana umeacha kwa nyumba.
like they look more better than her.
So
yeah.
na wakati ulitaka kukua
hey, when you were choosing
Okay.
your girlfriend, you knew there were better people out there, right?
Yeah.
Hatuko tunajua,
Yes.
Uh-huh. Hamkuwa mnajua.
haujuangi juu seme mi nakuja, then I engage with you na relate with you very well, si ndio?
Yeah.
There's at a point nitakuwa nakaa na wewe, but at some point as a man kuna kwa na ile urge fulani, kitu kaa hiyo.
Watu huchoka. Huwezi kaa na mtu mmoja, like naturally a man inakuanga like kuoa ni
So hautaoa. Hautaoa.
Kwa
30s. Like at this age ni ya kutu not practicing, we'll practice at when we are 30.
But you should start practicing. Ah.
True.
Yeah.
Na kwani nikuulize, ukiingia kwa relationship huko unajua utachoka?
Niulize.
Azi ujuangi juu inaanzanga ni kama kiatu mpya ukiivaa na ukiendelea kuivaa unaonanga kuna haja
Kuchoka hujuangi, inakuja tu naturally. Yeah. Just imagine, eh.
Sasa ni kutumia tu mtu.
Eh.
hapana hapana uje
Mnatumiana in short
No, that's basically what you're
mnatumiana.
term.
saying. Eti mnatumiana?
Yeah.
Yeah, si pia anakutumia.
No. Ah, hapana.
True, true.
I disagree.
Yeah, mnatumiana.
Ah, ah.
Sababu ya in on it.
We girls, okay, yes. But see, we girls tend to fall in deep. Sasa ukisema unaitumia, mimi I've fallen for you. And then you come tell me, oh, you know, I've seen someone who is better than you out there. They really want to. You don't even tell us, by the way. Mnaendanga tu mkiendanga.
Like mbona tukuambie, si tutakuvunja moyo, like hatutaki kukuvunja moyo.
Exactly. Then why keep going with me? Now, you know, in the long run.
Like huyo, susikie, that one will be the side chick.
Ujuangi ka utachoka.
Like we nilianza na wewe, so siwezi kuvunja moyo.
Hey.
So huyo atakuwa number 2, kitu kaa hiyo. Sijui kama unanipata.
So basically what you're saying, ni relationships in campus ni
Okay, mimi
pleasure fully.
Not
Nothing.
not fully.
fully, kuna some like yao itaenda mbali.
2 1, 0.5%.
Hiyo nayo mi siwezi kataa. No, 5% yao itaenda mbali.
Let bygones be bygones. Mi najaribu kusema hivi, the moment you are with someone is the moment you are with him or her.
You're in the moment.
Yeah, at the moment ukishatoka hapo, skiza, si mbaya by the way, si
Ukishatoka. Ah, yeah.
Yeah, it's his point of view.
mbaya, is my point of view.
Yeah.
Juu mi nitakwambia ukianza hiyo mambo na the dating, you never know utapatana nani ama aje, my bro. Like unafaa uelewe hivyo, utafaa uelewe hivyo.
Yeah, I agree.
So the moment unaanza kupatana msee, mi naweza kuja hapa niseme Gloria ameiva, but najua yeye ameiva, but after some 2 days or so kutakuwa na ile level ya kuona msee ama kuona dem mwingine, kuona msichana mwingine mwenye ameumbwa akaumbika, mnaelewa?
Yeah, hadi mi nakubaliana na wewe Lama, kitu kaa hiyo.
Mnaona? So usiseme ati ni kama ati sijui level whereby a lady will fall for a guy, but ati ni kama kutumiana in a way that mademu anakwanga favored, ati sisi ndo tumewatumia.
Pia madem wasichana ututumia like hiyo nayo nakubali, like atajifanya ndio victim na amekutumia.
Msie true.
Ni kweli.
Hiyo nayo ni ukweli.
Msho.
Well, yeah.
Ni kweli.
Even girls use boys.
Yeah, even, yeah, it's true.
There are scenarios such as those.
Because
Yeah, uwanga zinatendeka. So for, okay, mademu tumianga the ladies now, the girl child normally use the boys at most point. Wacha niwaambie kuliko vile ma boys tunatumianga mademu.
haya tena.
On one condition, a boy will use a girl the moment a lady will say ati, "Oh, you came and left me."
Yeah, that one I agree.
Mnaelewa?
Yes.
But for a guy, how much have you spent on a lady just to get her? Like, wait, wait, wait. Ni ngoja kwanza.
Yeah, I agree with your point. Yeah, you are girls, hamwezi elewa.
Amwelewe.
Yeah.
Yeah, sikiza, ukienda our host, nataka usikize. For a lady, the moment anatumia boy, yeye ajuange anatumianga boy. But for boy, ukikaa chini uanze kuangalia expenses umetumia kwa msichana, ndio the moment unaonanga like unaona
Yeah.
Hadi unapata ungenunua gari na hiyo pesa.
true. Unanunua gari, unanunua hadi bike, unanunua vitu mingi.
Unajengea mzazi.
Unajenga mzazi, kawe ni boy umejituma PS.
Yeah.
Then ukiendelea kuishi na msichana, uta notice huyu msichana anakujanga kwa kisirani the moment anaanza kuboeka na wewe. Madem, mi nasemanga madem ndo huanzanga kukuonesha hiyo level za kuchoka na msee, vile nyi mnaona maboy si uchoka. Dem unakaa tu na yeye, mmeenda tu sema ama mmekaa kwa nyumba, mnaelewana, mnaongea, then all of a sudden a lady ataanza kukatiwa hiyo mambo na some other guys are shooting their shots. I don't know if you get.
Yeah.
Yeah.
So the moment another guy shoots the shots, huyu msichana ataona, ah, kumbe yeye she's like she's the prize again. Unaona?
Acha niende huyo wa gari kubwa.
But
But you know, there's no way your girlfriend will leave you for someone else if you're not doing the most.
They will.
You see for
Like the most you mean?
No, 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 no.
Pesa. Pesa ni the most.
Not necessarily pesa. I mean, you can
Like say at this age, pesa ndio the most.
True.
do so much that does not necessarily need money.
No, me I say money, like money is the most. Like most ladies wanatoka kwa msee mwenye ana do, wanaenda kwa msee mwenye ako na do.
Okay, fine. I think that's what the society has made ladies do nowadays.
Yeah, nowadays hiyo nao nakubali.
Because peer pressure, I'm with a group of friends, and then all my friends are like, "Hey, by the way, I was with Babas the other day,"
Yeah.
Unaona sasa?
and me I have a campus boyfriend, and he receives money from the parents, and I expect him to do the same thing yenye marafiki zangu wanafanyiwa.
Hana pesa.
So obviously, I will leave you and go for a richer guy. Hiyo ni peer pressure, honestly. Lakini sasa hamwezi anza kusema eti just because you think girls always want. Okay, it's true. Our generation, most of the girls are after the money and good things, presents, nini nini.
Na we don't blame them.
But we don't blame them.
Kwa sababu unaona sahi the economy and all, msichana anataka pesa ili kujimaintain.
Na
Maintain and
So
for a man mbona asijimaintain? Unaona ladies mna
hatujawakataza.
no,
no, I have no refuse.
you see
You should
you know, for
We have no refuse.
maintain yourself.
a girl anahitaji nails, kushukwa.
Hair, makeup,
Wewe unahitaji hizo? Hauhitaji.
nahitaji jezi.
jezi tunawabaianga.
Nani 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 nani
Ai.
Tunafaa tupige sherehe na hizo sherehe sisi ndio tunalipa bili yote.
nani?
Hakuna dem anatoa hata pesa yoyote.
Kwa nini?
Demu wangu watoi do.
We jua kitu kaa hiyo.
Why don't you ask?
Unajua sherehe is something you can, si lazima uende like every day.
Ah, mi I'm a campus student, lazima nipige sherehe. Like the stress of the week,
Ah.
Kalija,
nimekaa class from Monday to Friday. Like lazima nijirelieve kitu kaa hiyo.
have you ever tried asking your girlfriend, "Babe, kuna hii sherehe and I am down pocket wise, can you please help me?" Akakataa.
Yes.
Alikataa live live.
Mademu kwanga. Okay, mademu kwanga.
Eh, made ati sijui niko down, sijui nini, like kitu kaa hiyo.
Na pia sherehe kwani lazima uipige nje? Si unaweza ipigia ndani?
Na we lazima unde makucha, lazima unde makucha.
Eh, makucha si lazima.
Ehe.
We want to look good.
Nyinyi wenyewe ndio mnataka wasichana wanakaa vizuri, alafu mtu akikata kuweka nails.
We want to look exactly. Mtende huku nje, mnasema hakai vizuri.
Mimi siangalii makucha,
Ama makeup.
Ehe.
naangalia uso.
Ehe. Attributes na akili.
Na nini na huku
Hakuna.
Na
nyuma na mbele.
Ah,
eh.
Yeah.
no. Let me tell you. Most of the guys nowadays would want people who have makeup and nails and really nice hair.
Nani anataka makeup? We want natural lady who will be outstanding tukimweka mbele.
Yeah.
Haya, ni sawa.
Mi nikileta dem yangu msichana wangu asimame mbele ya my group, maboys wakubali, lama huu msichana wako ameiva, ina make sense rather than hiyo mambo na
What do you mean by kuiva?
Bequiva.
amjui hiyo.
Uh-uh.
Well, the conversation seems to be getting hotter and hotter.
Katanuka.
So we are going to delve deeper into what are the roles that are actually involved in this relationship thing we're talking about. When it comes to talking about the lady in the relationship and the guy in the relationship, what are actually the roles that what's expected of them in the relationship? Yes, Gloria.
What they've been saying right now, it's they're the ones who cater for everything. Okay, fine.
Si ni ukweli?
Like from the Bible,
Yeah. Like Bible hatuwezi apply hapa.
the Lord says the man is the provider of the
Si ni ukweli? Hiyo ni ukweli.
Eh, hiyo nayo nakubali.
house, right?
Ehe.
Sasa see, that's what you're bringing there. Like Mungu alisema yeye mwenyewe the man should provide.
Like mi nikiprovide unafaa ukuwe submissive, we jua hivyo.
Ni sawa, that's also our role. But sasa, honestly, the generation we live in right now, you don't expect a woman to be submissive. Eti unakuja kwa nyumba unamwambia, "Oh babe, ninasikia njaa, nimetoka kazi."
So
Ati nipikie.
suskie, like hatuwezi apply
Tumetoka kazi.
Ngoja.
Bible at this age, we jua hivyo. Ka woman cannot be submissive, hatuwezi apply hapo. We jua.
Inafaa ukuwe ukijua even the Bible, God saw Adam akiwa alone, so he brought Eve to be a companion.
The companion.
So hadi kama ni man will always be toiling and moiling so as to look for food, huyu msichana akiwa na mimi inafaa kaa akijua, okay, me I will provide, but there are some things unafaa ufanye zinafaa zialign mi na wewe.
Lakini mi naona sahii msichana na kijana si wote they go to work and all.
But I think
True.
yes.
Si ndio?
True.
So I think that these roles should be divided equally.
Yes.
Mi nikifua nguo, wewe unakunja. Nikipika, wewe unaosha vyombo. Hivyo.
Unajua kuna ile ability ya masculinity and femininity. Ngoja kwanza.
Unajua hiyo ndio shida yenyu.
Yes.
Okay, mbona dema, mbona msichana afue alafu
Mnaletanga
Mbona mi nifanye kazi zote, nifue, nikunje,
wewe umekaa
mimi naenda
nipike?
una watch football.
kuprovide, mimi naenda provide,
Na si pia mi naenda kazi.
We can also provide.
niende utapata at some point as a parent mwanaume ndo anakujanga home na vitu hadi kama mother ni working class.
Ah, hapana.
Ngoja kwanza, pesa za mwanamke zinakwanga zake, hivyo ndio iko attributed, lakini za mwanaume ni mambo na hata ndalipa rent, ndalipa sijui school fees. So as a man kuna vitu zingine zinafaa tu zikuwe tu like inbuilt like eh?
Na sasa sawa, umesema hiyo yote, na sasa tuseme in this situation,
Uh-huh. Uh-huh.
yeah, we know that campus boys and girls need to survive, si ndio? Tuseme like kijana ako na like a side hustle na pia msichana ako na like a side hustle, but side hustle ya kijana tuseme imeisha, si ndio?
Mhm.
Ni msichana pekee amebaki akiprovide. Let's say they are living together.
Yeah.
Mhm.
Sasa this girl goes and hustles, tuseme anauza manguo and all, alafu kijana si unaona hana side hustle, tuseme anakaa tu kwa nyumba. So una expect tu msichana
And class.
si anaenda class, nasema hii ni side hustle apart from learning.
Oh, sawa sawa.
Sasa una expect tu msichana ametoka huko nje kuuza manguo na all that kuchoka, then arudi bado kwa nyumba apike, afue, akunje.
Hapo nayo tunaweza compromise like hiyo nayo na agree.
Si unaona?
Yeah, it's all part of culture, and there are some things in culture I actually don't support.
I think it's more of society, not culture, because the society nowadays makes men feel like, you know, this thing called toxic masculinity. Eti, oh, mimi
Yeah.
Mi siwezi fanya hii, mi siwezi fanya hii.
nikunje nguo, kwani mimi ni mwanamke?
There is actually this phrase the guys love using these days. Ati As a man.
Mm.
As a man, this and this. As a man, this and that.
Yeah, like as
As a man,
No, no.
a man kuna vitu zingine hufai ufanye. Like mazee,
yeah, hiyo ndio iko juu.
For
Unaona
Kama
For
example,
mimi nakunjaje nguo like how,
example, ukiishi peke
ah,
gari
yako in your
eh?
ikiharibika.
bachelor years,
Eh, mi
ah,
Niko kwangu, kwako, uko kwako.
nikiishi peke yangu iko sawa, lakini hakuna vile dem msichana atakaa hapo, eh?
have you put a ring on it kwa huyu dem? Have you put a ring on it?
Si tuko kwa relationship, kwani hiyo relationship ni ya kazi gani?
mimi kama hujanioa, sitakufanyia vitu
Exactly.
yeah.
Yes.
zingine.
I actually don't support.
Basi kila mtu akae kwake.
Ah, si sasa si tuko kila
Yeah,
Kila mtu akae kwake.
Unaona
Na hiyo ni kuharibu ndoa.
like sasa ndio nasema hii campus relationship ni sex tu, like hakuna kitu ingine, like maze, like amwezi pafanya hizo roles za relationship ka
Hiyo ni kuharibu ndoa ama?
Ndo maana mingi huvunjika.
si ndio hiyo sasa.
yeah, and
So mimi acha niwaambie, mimi I will base my things on a 50-50 thing. I do this, you do that. Mnaelewa?
Yeah, tit for tat.
Tit for tat. Wewe ukiona huwezi fanya kitu yenye mimi nataka, kaa kwako nitajifanyia. Unaona? Na kama pia kama hutaki, mimi nikikaa kwangu, wewe ukae kwako, acha tutapatana vile tunataka.
Yes, I think that's for the better because ukisema tutaishi pamoja, obviously you will expect me to be a wife.
Yeah, that's for the better.
And you have not even said eti babe, oh, in the future.
yeah, you've not. True, true.
Hata hatuongelei future.
Hata sijui wazazi wako.
Exactly.
Yeah, I personally don't support cohabitation
Yeah, that makes sense.
Yes.
because it's also against the Bible, which is, yeah,
It is.
it is against the Bible because
Fornication.
Hapana.
Eh,
It
it is against
eh.
is
the Bible. And I remember Joachim Ali alikuwa anasema that there are some contexts in the Bible that cannot be applied right now.
Oh.
Mm-hmm.
The Bible, like vile kila kitu imeandikwa, it's everything is applicable at any day and time and era. So hadi tunaweza, like, everything that imeandikwa down kwa Bible, it's for us to actually benefit from it and use it as a blueprint ama guideline on how we are supposed to lead our lives.
Yes. Mm-hmm.
So I actually personally don't support cohabitation if you've not yet.
Cohabiting.
Hamjaoana, how can you sleep with someone and you don't even know if
Married.
Like
mta
You see, it's a campus relationship.
mi ndio nakwambia it's for fun. Like unasikia
Yeah, campus relationship.
all for
but
poa.
pleasure.
As in, it's just there for passing time.
Yeah. Like si unajua most campus students hukuwa idle. So like hiyo ndio kitu ya maana wanaweza fanya, like to pass time.
But you can get something to do.
No, hiyo ndio something to do. Like mshamaliza like hizo vitu usiku unafanyanga nini, Gloria?
Unalala.
Kulala. Like before ifike saa 6 kuna
Una mtu?
Sina mtu.
vitu lazima ufanye ndio ulale.
Una mtu? Ah.
Like lazima utoe hiyo strength ndio ulale.
Una mtu?
Strength.
Hauna hiyo?
Anyway.
Sure. And within this relationship, how could this couple actually enhance communication skills between them? Because communication skills is something very vital and important in a relationship.
Yes, it's a major.
So, guys, mnaonaje, like how should these people, what should they do to actually improve on their communication skills?
I think
Be open.
openness and trust.
Uh-huh.
Yeah.
Trust is a major thing in relationships because if I don't trust you, I'll be very insecure about every single move you're making.
Trust. Mm.
Hata hizi sherehe zenye mnasema people are going, I'll be like, "Babe, unaenda sherehe?"
Mm. Mm.
I mean, there'll be so many girls there and
We normal, sisi si huenda sherehe na tunapiganga sherehe ya wanaume. I've been having my friend there. Mambo ya madem hadi like the women, si lazima tupige sherehe mademu akiwa.
it's okay. But okay.
We can just go and have fun and party, si ndio?
But your girlfriend does not know that.
Yeah.
We girls tend to get very insecure about very little things.
Mm-hmm.
Eti you can't tell me unaenda sherehe ya maboy peke yenu.
Hivyo ndo madem. So okay, ni society ndio imeharibu hiyo wasichana, hiyo society ndio imeharibu hiyo the thinking, you understand?
Mm-hmm.
So utapata msichana atafikirianga most of the time boy wake anamcheat most of the times, you get?
And that, yes,
Hadi ukuwe kama mwenye umerelax, oh nini nini, but hapo kwa hiyo point ya kusema tukue open, it is like inafaa ikuwe hivyo. Yeah, it will be variable.
exactly.
Mi naweza sema, mi nikienda sema sherehe alafu niambie msichana wangu, "Babe, I'm going to a party with my boys." Alafu akuwe na ile concern ya ni akina nani, then maybe I mention the names of my friends, alafu niwaambie ni hivi na hivi.
Mm-hmm.
So if she is happy with me going, it's allowed. But nikiona anakuwa na wasiwasi, then I may just tell the boys, hakuna haja niende juu
My girlfriend.
my girlfriend ako na issue. Wakielewa ni sawa, wasipoelewa ni sawa. Ndio at least usatisfy hiyo temper yenye anaweza kuwa nayo yenye wewe umeenda, afikirie vitu zingine mingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That is where communication comes in. Your girlfriend is not supposed to be Doubting you. If you communicate often,
Kweli.
Hapo kwa communication mi nimekubaliana. Like you need communication jo hiyo relationship yenyu work juu mazi kam communicate nayo hakuna kitu mtakuwa mnafanya hapo juu.
you work.
Sasa like communication is the main thing hapo hivyo.
Yeah, I really agree with whatever you are saying. And I hope couples who are listening to this podcast, I hope mnachukua notes.
Na pia kuna hiyo building from the basics. Mi nachukua notes, naelewa. Building with the basics pia. Uki build with the basics whereby you are dating a lady ama you're dating a guy, and the fact is you have to understand where the background of that person is. Uelewe ni wa wapi. So uelewe msee ni wa wapi. So the moment unajua huu boys wangu anakwanga hivi, kukikuwa na issue anajua levels fulani haifai nifike. Sijui kama mnaniget.
Yeah.
Yeah. Then a lady unakuwa na your man in a way that you ought to understand him, the man ought to understand the lady. So like you be genuine pia. Rather than being open, you just be genuine. You can be open, you can be open, but sometimes you are open but you have lies.
Mnafaa mjuane pia.
You're telling
But
Can I go
lies.
yeah, but ukiwa genuine inasaidia. Unasemaje?
back to the point yenye mulisema tukianza?
Yeah.
Venye mulisema eti we use each other in campus. It's not a genuine thing. Sasa hii genuinity inatoka wapi? If your goal is to use me for sex, where will me trusting you come in? Because
The lady hapo
Like sisi wote tunaweza jua kitu tunafanya, like unajua kitu tunafanya, like si ati like mi nimesha kuambia I'm using you. Pia wewe unajua, like you know it. Sijui kama unanipata.
but inakwanga internally by the way.
Yeah.
Unaona? Dem
Like ile sneaky links, vitu kaa hizo.
Utajua mtu akikutumia.
intuition utakuwa at some time unafikiria huyu msee, hapa naona najiwaste walai. So hapo ndo the moment hiyo intuition yako ita hit, then unaona either natumia huyu msee ama huyu msee ananitumia. Most of the time madem ndo uonanga, magal child ndo uonanga hizi mambo za boy ananitumia. Sijui kama mnani get.
Yeah, and I think in short, we have to make intentions clear from the very start.
from the very beginning, you have to know.
Yeah, as you enter into a relationship, ingia ukijua, why are you there?
Yes. What
Yeah.
What are you going to do there?
exactly?
Yeah, and yeah, what are the objectives?
What are the objectives of the relationship?
Watu waache tu kuingia blindly.
Yeah.
Yeah, and as we move on, we're also going to talk about sexual health and wellness and the healthy boundaries that should exist in a relationship. Because, guys, I don't get the essence as to why we as young ladies should actually leave campus being parents when that was not the main thing that took us there.
Yes. To campus.
So when we talk about sexual health and wellness and also healthy boundaries, what's your take on this, guys? Yes, Gloria.
Sexual health.
Yeah.
I mean, obviously, we know that sex is inevitable in campus relationships.
Mm-hmm.
And there is no way I will tell my boyfriend, oh, babe, my parents said I should not have sex before marriage. I mean, yeah, right.
Mm-hmm.
It's drama.
Yeah.
It's not the right thing to do, yes. But peer pressure is also a thing.
Mm-hmm.
And my girlfriends will come and tell me, oh, by the way, me and my boyfriend have been doing this and this and this, and I want to try it.
Yeah. Mm-hmm.
And hapo nimetoka kwetu, my mom is like, mi usinikujie hapa na mimba because I will chase you.
Mm-hmm. It's a shame.
Now, that's where your boyfriend comes in and start telling you, hey, babe, me, I want to try this out. And yeah, sasa umekubali, obviously.
Mm.
Now there are measures that you have to take before you have sex.
Yeah. Mm-hmm.
There are very many things that can come with sex. Kuna diseases, there's pregnancy, there's
Mm.
What leads to sex?
Desires.
Desire and
desires.
Desire.
trust, si ndio?
Desires.
I don't think trust is.
You don't have to trust someone to have sex with them.
Ndio msichana hakuna cha desire. Acha niwaambie, ndio msichana akuwe in that mood to set it for you. Trust lazima. Ndio msichana akuamini.
Okay.
Acha nikwambie,
Mi naye nakwambia si lazima trust.
Lama.
ama desire si
Yes, si lazima.
Si lazima
lazima.
Because, no, I'm going, for lack of a better word, where do we place hope in all of this?
trust, eh.
If you say lazima kwenda
Eh.
You are wise.
desire, where do you place the whole?
This lady is a wise lady.
Oh my God! Wow!
You are very wise.
So
Yeah, we are very
That one
as I was
wise.
I agree with
saying,
Yeah, yeah.
Lama.
the sexual health. So mkianza, Not most of us campus people, students will be like, oh, babe, we should go check out our status, our HIV status first before we indulge.
Inakuanga tu random tu.
Inakwanga random because
Mm.
Za kulala.
True, true.
and nowadays most of the people do not even want to have contraceptions like condoms, because my boyfriend will come and tell me, oh babe, me, I
Mm.
Wow.
don't even feel you, I don't feel you in there.
Yeah, I'm the king of pullouts.
Hey.
Kitu kaa hiyo, si
Hey,
Exactly.
ndio?
hey. Noma.
So they will say, me, I don't want to use a condom because I want to feel you as my girlfriend should trust me enough to let me go in raw.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
So that's STIs come from that, because you don't know, God forbid your boyfriend is not what's the word?
Hey.
Not trustworthy.
He's not safe.
And
Trustworthy.
Akona magonjwa.
he's all over. He's all over. What's the word?
Abstain.
Hoing.
He's not content.
Oh, okay, let's go with that. He's not content, so he will go to other girls to sleep around, yeah?
Experiment and try
Mm.
And come back to you.
and taste.
You who is very faithful to him.
Mm.
Uko peke yako, I mean, you've not tried anyone else.
Kweli?
Sasa
Yeah.
Mm-hmm.
you do not know the diseases that ameenda akapick kutoka huko nje.
Mbona ujaribu?
From other people.
Yes, and you want to satisfy your man, because if you do
Mm-hmm.
And be loyal.
not, he will go out.
And chase the women.
Sasa ndio huyo wewe, you have gone in raw. No contraception used, no nothing.
Mm. Mm.
STIs ndio hiyo.
Hiyo ni mbaya.
Mm.
Wewe ni mgonjwa, yeah, anaenda class vinoma.
Ah, hiyo ni mbaya.
You get pregnant.
Ball pia iko hapo.
Yeah.
So I feel like sexual health should come first, even before you decide you want to have sex with a man.
Mm.
True.
Well, that's so true. That's so true. And even as we wind up on this amazing topic, keep on sending your questions in the comment section and we'll just get to answer a few as we conclude. As we wind up, I'd love Serita to tell us what are some of the expectations or outcomes that actually pop up when one decides to enter into a relationship. The outcomes na the expectations as we conclude.
First of all, a girl anaweza toka hapo na mtoto. Like venye Gloria amesema hiyo mambo yote ya kutotumia contraceptives na the preventive measures, anaweza toka hapo na mtoto, which is not good at all.
Preventive measures pia.
Na STIs, kuna magonjwa kama HIV. Kwanza saa hii kwa campuses kuna high rate of HIV infections.
And you will not even know who has HIV and who does not.
Yeah, kwa sababu saa hii watu they take medicine.
Gonorrhea iko.
ARVs.
Unaona mtu ni ako healthy but ako na HIV.
Yeah. HIV.
Plus kuna pia heartbreaks, mental stress,
Inakuletea mental tu.
Mental torture maze, mental torture,
Yeah, kitu kaa hiyo.
Depression.
depression.
depression,
Hata utakuwa concentrate
Utakuwa
ukiachwa,
kwa masomo kitu
suicidal.
yeah, suicidal.
kaa hiyo.
Una fail tu.
Yeah, girls commit suicide, hata vijana.
Yeah. Even men. I think kwanza suicide rates are higher in the men section more than the girls
Yeah.
Unajua
because they can't talk to anyone.
Like
Cause men give their all.
hadi men wanauana tu like
Yes. When that,
vita juu nimekupata na demu yangu, kichuka msichana wangu, nimekupata na msichana wangu, tunakuwa na beef, grudge, then hatuoneshani at that time, si ndio mzee? Then itafika some point tuuane, tunauana tu bana.
tunauana tu.
but depression now it's critical because men out here are like, I can't talk to someone because of toxic masculinity again. I will not be able to talk to someone juu ataniona I am weak, and that leads in him into depression, and depression goes further and deeper and ends up in suicide.
Mm-hmm. Mm.
So,
As in ukiingia kwa relationship, just get involved ukikuwa na repercussions zenye kinaweza niramba.
Na ujue consequences.
The consequences of love haikuangi something way easy.
Mm-hmm.
Hivyo ndo mimi najaribu kuambia wale mko nyumbani.
Mm.
On the positive for expectations, I think personally, nikiingia kwa relationship, I would want someone who I can turn to, a shoulder to lean on, someone I can talk to when I am not
Yeah. Mm-hmm.
You're wise.
feeling okay.
You're wise.
Because obviously you have friends, yes, but you need one major friend. And most of the time that tends to be someone who you're intimate with.
Mm-hmm.
Because intimacy comes with a lot of emotions and feelings.
Mm. Mm.
So if you're my boyfriend, nikikuwa na stress kutoka shule, I will come and tell you, babe, by then my day has not been good. And I will just want you to listen to me and sympathize with me.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and as we conclude, I've just been scrolling through the comments, and most of the questions being asked here we've actually answered. Just to highlight on one or two, at Briam Machugu, the comments ameweka hapo ni on Lama, what's your take on being single rather than actually being in a relationship?
As for me, thank you for the question. Naweza jaribu niseme mambo na being single. At sometimes wanasemanga inakuanga at least inakuanga way better that you are free. But mi naweza sema hey, being single iko na consequences zake. Do a person who tends to be single maybe aliwaipitia heartbreak, so anaogopa hiyo the same same experience that happened to him or her at some point. So I would rather just be single on the verge that najua sitaki kuumiza msichana wenyewe ama sitaki kuumiza kijana wenyewe. So acha ni focus on myself. Na msee pia kwa single ni matters pia his own choice. Si lazima uvalidate msee ati mbona unakuwa single ama hivyo. Msee anataka kuwa single, maybe ako na reasons zenye anajua akiingia kwa relationship maybe hana hizo the funds ama hana hizo the sources whereby atakuwa able kusaidia msee. Sijui kwa unanielewa.
Tumepata.
Mmeniget?
Yeah.
Nimeelewa.
Yeah. Yeah, and I'd just love to give out some shout outs to people who have been with us from the very start of this podcast today. Big up at Masikio ya Kuku. He says nafurahia show. Big up to Madam Milka there, who has been there from the very start, hyping us hapo kwa the comment section.
Hey, hey, hey.
Thank you so much. Thank you so much. Big up to Kiongozi Thuranira for the good work he is doing there. Yeah. And yeah, as we conclude, I'd love my amazing panelists to just give us a parting shot, a word or two. Yeah, and we'll name this a wrap.
Thank you, Shama, for hosting me for this show today. It was very enjoyable. I hope you'll invite me for another show. Like, it's fun.
Karibu sana. Thank you, thank you.
Thank you for having me. And this has been really nice. And all I could say is, I mean, have fun when you're still young, because once you get into marriage, I don't know. I have not experienced it, so I do not know. But yeah, get a partner.
Have fun responsibly.
But responsibly, yes. Please be responsible.
Yeah.
Yeah.
Mi nitajaribu kuambia yenye najua ni like the way it is, just live your life at the moment. Usikuwe na hiyo uoga ya kufanya kitu. Just experiment these things, but with the repercussions. Ujue kutakuwa na nini before. Unajua at some point mwiba kujidunga
Mwiba wa kujidunga?
uambiwi pole.
Very pole.
Auimbi pole.
Yeah.
So we fanya vitu zako ukijua the consequences and the action and the repercussions.
The repercussions.
Ni hayo tu.
Yeah, thank you for having me here, Shama. And ningetaka tu kusema date, as in date knowing where you're going to.
Yes.
As in kuwa na hiyo maono ya yeah, maono.
Direction.
What's the future?
Yeah. Yeah, the future.
Yeah, hiyo ni aim.
Yeah.
Yeah, thank you guys for being here.
Thank you.
I'd love to give some special gratitude kwa kukubali wito wa kukuja. I think you guys have
Nashukuru.
Thank you, thank you.
also been exposed to some good information on what's happening out here.
Thank you, Shama.
I think we actually called in the right panelists to take us through this topic.
Kweli.
And that's it from us. As we conclude, I'd also echo what Gloria has said. Have fun, but be responsible. Be responsible. And I also don't support cohabitation.
Yeah.
But yeah, to date responsibly. Date responsibly, because there are people who have actually walked out of campus with life partners.
Yes.
Yeah, and that too could be your story. That too could be your story. Yes. Do share this podcast, like, subscribe to our channel, and also comment on topics you'd want us to handle next time.
Yeah, and also panelists that you recommend into this channel. Yeah.
Peace.
That's been us. My name is Shama Onga. Till next time. Ciao.
Bye.
Bye bye.
Yeah, usikii imekuwa fiti majamaa.
Walai.